Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wasikilizaji wetu wapendwa wa kipindi chetu Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Nataka safari hii ndugu zangu tutazame siku za mwisho hizi za mwezi mtukufu Ramadhan kuwa ndipo mahali ambapo tutakapojiamulia kufanikiwa kwetu au kukhasirika kwetu, kwa sababu siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhan ndipo palipokusanyika kheri zote za mwezi huu. Na kwa maana hiyo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile juhudi aliyokuwa akiifanya kwenye masiku 20 ya mwanzo ni tofauti kabisa na siku 10 za mwisho. Yaani kwenye 10 la mwisho alikuwa akijitahidi zaidi na zaidi. Na zimekuja hadithi nyingi ndugu zangu, hadithi nyingi za mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza yale yalikuwa akiyafanya. Hadithi ya Nana Aisha ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ikiingia 10 la mwisho alikuwa anajitahid shadda mizarah, na hapa wanasema hata kwenye zile starehe aliyoruhusiwa na Mwenyezi Mungu alikuwa anaziepuka, anawaacha wake zake. Wa ahya leila, na akihuisha usiku wake kwa kufanya ibada. Wa aiqadha ahlah, na alikuwa akiamsha familia yake. Ndugu zangu, siku zote jambo likiwa liko au jambo lolote, mwisho huo ndio kheri, kheri. Hata waumini kwa ujumla, Mwenyezi Mungu asema wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho bora kabisa ni wa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake ameweka zawadi bora kabisa ni mwisho, nao ni watu kumuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ndio zawadi bora kabisa wamewekewa watu wa janna, watu wa peponi. Na mtakubaliana na mimi kwamba hili la kwamba la mwisho ndio lenye furaha zaidi na ndio lenye faida zaidi na kheri zote. Tazameni kwenye maisha yetu ya kawaida, hata kwenye mitihani ya wanafunzi, basi siku ya mwisho ndio siku ya kuzawadiwa watu, na siku ya kiyama, siku ya watu kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ndio siku ambayo waumini watakwenda kupata zile kheri zote walizozifanya katika umri waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka maneno ya Ibnul Qayyim alayhi rahmatullah kuhusu kumi la mwisho. Alisema hata wale farasi wa mashindano inapokuwa imebaki raundi ya mwisho, basi hutia bidii sana, akakimbia kwa nguvu na kwa kasi akitaka kukimbilia ushindi. Kwa hivyo akasema Ibnul Qayyim, na sisi tusishindwe na wanyama, wasiwe wanyama ni bora kutuliko sisi. Kwa hivyo sisi hatufai kuwa ni watu wenye kuchoka, na nimepanga kulizungumzia hili kwa sababu ndio hali ya Waislamu wengi. Tunapoingiliwa na kumi la mwisho, utaona watu wameshaanza kuchoka, misikiti imepungua watu kwenye madarsa. Sisi yatakiwa tuongeze juhudi. Kumi hili la mwisho lina khasais zake, lakini inshallah taala haya tutakuja kueleza kwenye kipindi kinachofuata biidhnillahi taala. Kitu cha msingi ndugu zangu ni kujiambia nafsi yangu na kuwaambia nyinyi, tukaeni tayari, tufungeni kanda vizuri, tuamueni kwa muda wa siku hizi 10 kutaka kukusanya kheri zote ambazo zimo ndani ya kwenye kumi hili la mwisho. Tusiwe ni katika wale walionyimwa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا كان النبي ونوره المشهود كان هنا.